Mtoto wa kwake Jordani anayesoma shule ya kawaida yoyo. Kiingereza kwake tusi kikisemwa mbele yake Tandi, hivyo amekuwa kwenye maisha ya ugomvi Tandi Tandi. Yeye na mamaye wamekuwa maisha ya chini, hivyo amekuzwa na tabia za kienyeji, aishi ugomvi na uchokozi ni sehemu ya maisha yake Tandi Tandi.
Tambueni kwamba siku zote kuutafuta ukweli ni sawa na kumenya ganda la kitunguu, lazima litakutoa machozi.
Linawezekana vipi babangu mimi azae tena na mke wa mtu?
Hivi wewe ndio una kidomodomo sana, si ndio eh? Una mdomo eh?
Nakuomba sana Linda, usininyime hiyo fursa ya mimi kuitwa baba.
Kwa hivyo ndio umetoka kuonana na wewe mzazi mwenzio ama umetoka kuona hao wanao?
Majibu ya maswali yako hayawezi kuufuta ukweli ulioujua leo.
Nikuthibitishie tu kwa kweli umekuja katika wakati mwafaka.
Mpelelezi kaniambia kwamba anahitaji kuzungumza na mhusika zaidi, kwa hiyo kaniambia nisubiri hapa nje.
Na wewe utashtakiwa kwa kosa la kuidanganya mahakama.
Mimi maelezo yangu ni yale yale.
Chande.
Naam.
Njoo. Chande, muda ndo huu, waage wenzio kabisa Omoselo.
Unaenda wapi?
Unaenda wapi? Unauliza tena? Unaweza kuwa unapelekwa njia panda ya Segerea, Keko, Ukonga na kwingineko.
Mbona una roho ngumu hivyo? Haujui inaweza ikawa pia ni njia panda mimi kurudi nyumbani kwangu.
Labda ukiwa na bahati kama Pierre wa Liquid aliyopata umaarufu kupitia starehe zake, na wewe utakuwa mtu wa pili. Ila vijana wengi wanaishia kuota kuta za nyumbani kwao. Twende ndugu yangu, inawezekana kama ndo mazungumzo yetu ya mwisho mimi na wewe.
Poa poa. Hapo haina noma. Huku. Huku.
Ehe. Mambo yameendaje huko?
Babe, yani mimi nimeeleza kila kitu. Nafikiri nitakuwa nimeeleweka. Lakini wanataka kuongea na sekretari wangu.
Unataka kuongea na Sinta? Sasa baby, wewe Sinta ushazungumza naye? Manake lazima una uhakika nakuja kuzungumza kitu gani hapa?
Hata hivyo sasa hivi ndio nilikuwa naelekea huko, nataka niende nizungumze naye ili nimpange kabla hawajamuita rasmi.
Alafu namuona Chande huyo wanampeleka. Alafu nimesahau kumuuliza.
Ameshaniambia amempanga Linda, kwa hiyo hamna wasiwasi tena.
Basi kama ni hivyo ni afadhali. Sasa lakini cha msingi, Abigail, ukirudi ofisini unataka kabisa umpange Sinta. Yaani uzungumze naye kabla hajatoka polisi. Unajua tena mambo ya polisi hapa anaweza kuchanganyikiwa akatoa maelezo tofauti ambayo mmeyapanga nyie. Sijui umenielewa. Ni muhimu sana uzungumze na Sinta.
Sinta, hello. Nilikwambia usubiri kidogo ndio uje ofisini tuzungumze. Ina maana hukunisikia sawa sawa? What? Sinta, what do you mean unaacha kazi? Kwa nini unaacha kazi? Yaani why unaacha kazi? Sinta mama, nakulipa mshahara kidogo. Nimekunyanyasa. Kwa hiyo what's wrong? Kwa nini unaacha kazi? Ni akili yako au ni akili ya kushikiwa? Ni Lamek ndo amekushauri, sio?
Mr. James, unaona ni sawa huyu kuwa hapa wakati muda wa kesi bado?
Mheshimiwa, imenilazimu kwa niaba ya mteja wangu imenilazimu niweze kumsindikiza bwana, kwa sababu alikuwa ana haja ya kukutana na wewe. Kumradhi katika hilo, lakini nimelazimika kufanya hivyo mheshimiwa.
Na wewe Bwana Chande, hukujua kama kukimbia wito wa mahakama ni kosa?
Najua. Kusema ukweli kabisa mimi najua, natambua hilo. Lakini na ndio maana pia nikaomba nipate walau dakika 5 za kuzungumza na wewe kabla ya kesi yangu kusikilizwa. Kikweli Mheshimiwa Hakimu, nahitaji sana huruma yako sana. Kwa sababu mimi sijakataa, nimekiri makosa yangu katika hilo, nimekubali kabisa. Ukiacha mimi kukubali kumpatia chochote kile ambacho mtalaka wangu anakitaka, Mimi na mtoto mdogo ambaye anahitaji malezi yangu kwa asilimia kubwa sana. Nakuomba unihurumie tafadhali.
Ulitakiwa kufikiria hivyo kabla kutenda kosa wakati unajua ni kosa kufanya hivyo. Mr. James, naomba mnisubirie nje wakati naendelea kupitia karatasi zenu.
Subiri kwanza, naomba Mheshimiwa Hakimu.
Habari za saizi Joyce?
Nzuri, naona nimewahi kufika kabla ya bosi.
Joyce, siku zote bosi huwa hachelewi, huwa hajafika. Lakini unavyotakiwa umefanya vizuri sana kuwahi.
Nimeonelea nitumie dawati hili ambalo kwa sasa liko tupu, huku nikiendelea kusubiria ofisi yangu. Au kuna makosa kufanya hivyo bosi?
Hapana, uko sahihi kabisa. Kama katika ofisi kunakuwa na miundombinu haiko sawa, basi tunatumia rasilimali zilizopo ili kazi iweze kwenda tu bwana.
Ya, nahitaji kukuona ukisha set ofisini. Nataka kuanza kazi yangu mara moja.
Wala hakuna shaka, ukishaweka sawa vitendea kazi vyako, hii ofisi ni rafiki kwako. Anytime na kukaribisha. Hata ukitaka muda wa ziada nitakupatia.
Nashukuru kusikia hivyo.
Karibu sana.
Halo?
Alo. Aise Linda, ninatamani kweli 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 yani ungekuwa maeneo hayo. Yaani hapa nilipo ni burudani tupu, huwezi kuamini.
Burudani gani tena unayoongelea? Eh? Afu uko wapi kwanza?
Linda, yani niko hapa mahakamani. Nimekuja kujificha huku nyuma huku. Nimekuja kumwangalia Chande namna wanavyomuingiza sero. Yaani huwezi kuamini. Chande amefikishwa hapa chini ya ulinzi mkali, polisi wote yani utafikiri wamemleta jambazi sugu. Yaani amekuja kila polisi amevaa na amekamata SMG. Yaani walivyomshusha hapa ukiangalia unaweza kujua labda ni jambazi sugu limeletwa hapa mahakamani.
Wewe. Ina maana unamaanisha muda huu ndio Chande amepelekwa mahakamani?
Oh, Chande kashafika mahakamani. Na hapa napokuambia Linda, hii ndio tatizo lako. Wewe kaa huko tu, Radhia leo anapata mgao wake. Sasa wewe kaa huko nyumbani ukiwa umekaa tu na tumbo lako uangalie utapata nini. Kikubwa ninachotaka kuambia Radhia kwa kujiamini sasa. Yaani amekuja hapa na bodyguard 6. Kushoto bodyguard, kulia bodyguard, nyuma yake, mbele na mmoja katangulia mbele kashika bendera, yani kwamba anamuongoza Radhia ili aweze kuingia ndani. Huwezi kumgusa.
Afu unaanza kunikera. Hmm? Unanichokoza, si ndio eh? Hivi unaniona mjinga kiasi gani? Hmm? Asoe subiri uje uone matokeo yake itakuja kuwa nini.
Ndio wai sasa. Halo. Naye bwana. Linda naye anachelewa.
Ah, Sister Laula. Ha. Ndo majibu watu wote kufahamu. Haina budi kupokea.
Yaani sikutegemea kitu kama hichi. Sijui nilie, sijui nichukie. Ah, sijui hata cha kufanya.
Sikia, hapa cha msingi ni kwenda huko tunapotakiwa kwenda. Mengine yote tutakutana nayo huko huko na tutayafahamu. Lakini baada ya hapa mimi sifikirii tena kurudi humu ndani.
Justin, mimi sioni sababu ya wewe kuondoka. Na unadhani ukiondoka utaniacha mimi kwenye mazingira gani?
Naam.
Twenzetu, ni muda tayari umeshawadia.
Hivi baba, kama ikitokea mnavyodai, utachukua uamuzi gani? Ila mimi mbona bado nina imani kuwa ni baba yangu. Na kwa nini mnatufanyia hivi? Kwa nini mnatuumiza baba? Kosa letu ni nini mnatufanyia hivi? Siku zote hamuongei, mnakuja kusema leo, kwa nini?
Kwa kweli sielewi nini cha kufanya. Maana hapa nilipo niko njia panda. Na viatu nilivyovivaa mwaka huu sidhani kama vitanitosha. Unavyoamini wewe na mimi ndo naamini hivyo hivyo. Na bado nitaendelea kuamini hivyo. Kiukweli natambua fika mama yenu ndio alioniambia kwamba mna baba mwingine. Ndio maana nikachukua maamuzi haya kwenda kufanya vipimo vya DNA ili niweze kujiridhisha tu. Sikuwa na nia mbaya na wala sina nia mbaya na ninyi wanangu.
Justin, twende huko tunakotakiwa kwenda. Chochote kitakachojitokeza hatuna budi kukubaliana nacho. Ndivyo alivyoamua hivyo.
Ayo, Tandi, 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 ayo Tandi, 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 Tandi.
Hello, ni wakati sahihi ama nimekuvamia?
Joyce, nishakwambia kwamba mlango kwako uko wazi anytime. Karibu keti.
Bado sijaweka mambo sawa, ila nitaka tuongee mambo ya kawaida kidogo kama una nafasi hiyo.
Joyce, wewe uko huru kuongea chochote kile kitakacho. Karibu.
Nahisi kuna kitu unakikosa na hujui wapi unaweza kukipata.
I'm sorry.
Haujawahi kuwa na furaha katika maisha yako Jordan. Muda wote unapojaribu kuitafuta furaha, unakutana na karaha, sivyo?
Kwa nini unaongea hivyo? Yaani unawezaje kuyasoma mawazo yangu pasipo kuwa nami?
Kwa sababu wakati wote unapoongea huwa uko huru, ukihofia muda wote furaha ulionayo inaweza kutoweka. Na kwa bahati mbaya hauna mtu yeyote yule wa kushare naye matatizo yako. Wapenzi wako wote ni wabinafsi. Hawapendi kukuchukulia wewe kama binadamu wa kawaida mwenye mawazo na mwenye utashi tofauti. Badala yake wanakuchukulia wewe kama chombo cha wao kujipatia furaha. Ila mambo yanaweza kuwa tofauti kuanzia sasa Jordan. Tangu ulipojuana nami umenipa fursa ya kuingia ofisini kwako wakati wowote ule ninapotaka. Ila mimi bado sijakuofa chochote kile Jordan. Napenda nikwambie kuanzia sasa, muda wowote utakapohitaji kushare hisia zako, kumbuka kuna mtu anaitwa Joyce. Anapatikana muda wowote, wakati wowote. Unakaribishwa hata nyumbani kwangu Jordan.
Now tell me the next strike.
Like how?
Secretary wa bidada shamaliza.
Uh-huh.
Tayari kwa mkononi mwangu, hana ujanja tena.
No, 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 no. That is not true. Mbona imekuwa rahisi kiasi hicho? Tofauti na muda ambao tulikuwa tunakusudia.
Umesahau trick ulionipa kwamba everything has a price tag. Kila kitu kina thamani ya bei yake. Kwa hiyo nikaamua kuipandisha thamani ya bidada na kufanya hajihisi yuko mjini. Secretary kutoka mkoani akajiona sasa anaweza kuishi vile atakavyo mjini. Ndivyo ambavyo nilivyofanya. Kuishi naye.
Nilikwambia. Unakumbuka eh? Yeah, nilikwambia lakini kwamba unapoingia katika ushindani, jitahidi uwe mjanja kuliko unayeshindana naye. Na wakati mwingine inakupaswa uwe mjinga kidogo, ili unapookota karata yako ya mwisho ya ushindi, wasikuite tu uwe mshindi, wakati mwingine wakuite we ni shujaa. I told you. Let's go, man.
Mr. Chande, sina muda wa kukusikiliza. Kutoroka kwako wito wa mahakama na nikakusamehe, usidhani kila hakimu anaweza kusamehe. Nilikusamehe kwa kuwa mimi ni mzazi.
Samahani mheshimiwa.
Karibu Mr. James.
Sasa samahani kwa kuingilia mazungumzo yenu. Tafadhali, niko na mambo mawili makubwa mheshimiwa. Jambo la kwanza lilikuwa ni Bwana Chande, kwa sababu kule tayari tumeshaka kila kitu kule, kwa sababu yeye hasa ndio mwenye mamlaka ya kuweza ku finalize, kwa kumaanisha kwamba mambo yote yanamhusu yeye pale. Kwa hiyo nafikiri kwamba tutakapompata basi twende tukakamilishe kwenye masuala ya saini na vitu kama hivyo. Lakini jambo la pili ni kwamba nikishamaliza na mteja wangu sijui naweza kuondoka naye au kutakuwa na jambo la msingi ambalo nitakuwa nilifanye baada ya hapo.
Hakuna tatizo, mnaweza kwenda kwa sababu kesi ya msingi imeshafungwa. Hapa najaribu kufafanua tu kitu Mr. Chande ameniomba, anataka maelezo kidogo. Mr. Chande, nadhani sasa umenielewa. Kama hukumu ilivyosema, utatakiwa kumpa mzazi mwenzio nusu ya mauzo ya nyumba ili aweze kutafuta makazi yake mapya ya kuishi yeye na mwanae, na haki ya matunzo ikibaki pale pale mpaka mtoto atakapopevuka. Kama hukumu ilivyosema, nadhani ulinisikia. Akaunti zako zote zimezuiwa mpaka malipo hayo yatakapofanyika. Mr. James, kesi yake imeisha muda mrefu. Mnaweza kwenda.
Sinta, tafadhali naomba ufike ofisini kwangu sasa hivi. Nahitaji tufanye makabidhiano rasmi kisheria. Na kuna mtu tayari ambaye nimeshamuandaa kwa ajili ya kusimamia swala hilo. Yes, inabidi iwe hivyo. Yaani kwa sababu pia na wewe umeacha kazi ghafla, huyo mtu pia nimempa taarifa ghafla.
Yaani kwa uharaka ambao wewe umenipatia kwa kuacha kazi, na yeye nimempatia uharaka huo huo. Kwa hiyo baada ya kukabidhiana rasmi kisheria, unaweza ukaendelea tu na mambo yako.
Hivi wewe kunitoa huko nje maana yake nini? Eh? Maana yake nini nakuuliza?
Nisikilize kwa makini Linda. Kwanza kumbuka hapa ni mahakamani. Panahitaji heshima na adabu zote. Lakini jambo lingine, hakimu aliyesikiliza shauri lako la mimba hiyo ndo huyo huyo anayesikiliza na hili shauri pia.
Kwa hiyo kama ndio yeye anahusika, mimi inanihusu nini? Inanihusu nini mimi baba?
Sijamaliza, nisikilize. Katika maelezo ya Chande amekiri kwamba ujauzito ni wake. Sasa ukiendelea kuwapo katika haya mazingira, Linda, nikiendelea kukuona kwenye haya mazingira, naeleza kila kitu kwa mheshimiwa hakimu. And you know what will happen? Badala ya kwenda nyumbani utaelekea Keko. Ushauri wangu kwako, changanya ngondi zako, nyayo na kila kitu, potea kwenye hili eneo. Sitaki kukuona na sitaki kukuona kwenye shauri lingine lolote ukitokea hapa.
Nimeshaweka wazi kwenye majumuisho ya hukumu. Bwana Chande amesamehewa kwa kosa la kutokuhudhuria mahakamani, so yuko huru kuondoka.
Nimekuelewa mheshimiwa.
Hii ni kwa taratibu zinazofuata. Hakikisha utekelezaji unafanyika mara moja, na akienda vinginevyo, mara hii sitokuwa na huruma tena.
Nimekuelewa mheshimiwa, na nitafanya kama ulivyoelekeza. Mimi nikushukuru sana. Asante sana.
Karibu.
Asante sana, ni kuache uendelee na kazi.
Karibu.
Asante sana. Asante.
Kila la heri.
Asante mheshimiwa.
Unanitisha tisho, nafikiri nani anaogopa polisi?
Ah, Mvinje. Vipi, mbona unaongea peke yako? Alafu Mvinje, yani ulivyoingia hapa ndani wakati ule umeingia kwa matashtiti, nikasema kweli jembe langu limefika. Lakini sasa hivi nimekuja hapa Mvinje nakuta kama umemwagiwa maji. Nini tatizo?
Bwana, kwanza hebu niondoe hapa haraka haraka kabla huyo mnoko hajaja hapa kuniharibia mambo yangu.
Sasa Mvinje, hilo sasa hapo mimi kuna mtu nimemleta hapa. Na lazima nimsubiri amalize kesi ikiisha niondoke naye.
Kwa hiyo unaona mimi sina pesa ya kukulipa, si ndio? Mpaka huyo mtu uliokuja naye, eh?
Mvinje, hili jambo liko wazi kabisa. Si ustaarabu mimi niwe nimekuja na mtu alafu nimwache hapa. Kwa hiyo namsubiri akitoka nimchukue. Ndio ungechukua tu usafiri mwingine Mvinje uende.
Kwanza huyo mtu uliomleta ni nani? Nani uliomleta?
Sasa Mvinje, hii mbona iko wazi kabisa na ni jambo ambalo unalijua. Hapa mimi nimemleta Radhia. Na unamjua Radhia matashtiti yake, unamjua alivyo kisebengo. Hivi kweli atoke humo ndani anikute mimi sipo hapa, tutaelewana kweli?
Kwa hiyo wewe kwa sababu huyo leo anapokea mpunga wake na umemwona na pesa ndo unamuona wa maana, si ndio? Alafu mimi wakuja. Sasa nisikilize vizuri. Mimi nakwambia hivi, leo nakuganda kaa kupe babu. Popote unakokwenda na mimi nipo, sikuachi.
Sasa hapo Mvinje utakuwa unakosea hapo. Wewe kweli swaiba wangu, lakini hapo utakuwa
Nimekwambia sitaki. Nakuganda babu, popote unapokwenda mimi niko na wewe.
sawa. Mvinje, najua hilo una uwezo nalo na unanimudu kwa hilo. Na basi nakuomba kitu kimoja. Hapa tuko mahakamani. Kupiga piga kelele si ustaarabu. Wewe nenda pale kwenye bajaji kanisubirie. Umeshasikia? Mimi nitoke hapa nimsubiri huyu bwana, mahakama ikiisha niingie ndani nimwage. Nimwambie si ustaarabu, hata ingekuwa ni wewe nimekuleta Mvinje alafu unikute sipo nje nimeondoka. Ungemind. Mimi nimwage tu huyo mtu nimwambie bana mimi bosi wangu yuko nje nampeleka kwanza afu baadaye nakujia.
Una uhakika?
Na uhakika Mvinje nakwambia naingia tu nikishamwaga tu nikimwambia bana mimi nampeleka bosi wangu namwacha hapa afu nikikupeleka namrudia. Wewe kanisubiri kwenye bajaji pale.
Ule wako niweke.
Sasa mtu ushaka kwenye bajaji Linda, mimi nakuwekaje wakati umeshaka kwenye bajaji yenyewe?
Wewe ule wako niweke leo kaona.
Yaani mambo mengine hapana kuoneana. Hela yenyewe Mvinje hunipi basi, hata ungesema basi ni hela unanipa mama, hunipi hela. Yaani mambo mengine wakati mwingine unajuta hata kumjua mtu. Kweli mshikaji wangu, lakini unajuta kumjua. Mafuta yenyewe mle hapo Kidogo tu sijui hata kama atatosha Mungu wangu.
Ayo tani, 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 tani. Ayo tani, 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 tani.
Cha msingi sasa, hebu jaribu kuangalia hayo maelezo ya hao watu walikuwa wanadaiana masuala ya kiwanja nini, alafu then you will let me know. Nitakupigia, subiri nitakupigia.
Hello Mr.
Ndio mheshimiwa, ndio mheshimiwa.
James. Natumaini kila kitu kinaenda sawa.
Yeah, actually sasa hivi upande wa mwanaume umeshamaliza kusign na kila kitu, kwa hiyo tuna finalize kwa upande wa Radhia ndio ana sign sasa hivi. Kwa hivyo muda sio mrefu kila kitu kitakuwa sawa kabisa.
Okay.
Yeah.
Sawa.
Personally ni kushukuru sana mheshimiwa, nikushukuru kwa sababu ya weledi wako na uchapakazi wako. Umekuwa msaada mkubwa sana katika hii kesi kabisa kabisa, na naamini kwamba pasipo wewe yumkini hii kesi isingefika hapa ilipofika. Kwa hivyo nikushukuru sana sana sana.
Haina haja ya kushukuru Mr. James. Wewe ni mwanasheria nguli na unajua kabisa katika sheria huwezi kupendelea upande wowote. Inabidi pande zote uzipe haki sawa.
Kweli kweli. Basi nikushukuru sana, asante sana pamoja na yote, nashukuru sana.
Sawa, nafurahi kufanya kazi na wewe Mr.
Na mimi pia, na mimi pia.
James. Haya, ngoja nikawajibike na kazi nyingine.
Asante, asante sana. Nikutakie kazi njema mheshimiwa. Asante sana.
Mheshimiwa, samahani sana, samahani sana. Unajua mimi nilikuwa pale nikawa navizia angalau nikuone, na nashukuru Mungu kwamba umetoka nikakuona. Mimi ni dereva wa Radhia, nimekuja naye. Na yes, na sasa ni chombo kimepaki tu pale, nikasema nitafute mtu aje anisaidie katika hilo, katika kumuondoa Radhia. Na unajua maeneo haya sisi haturuhusiwi kufika hapa.
No, it's okay.
Ya, sasa nilipokuona umekaa hapa na mheshimiwa nikaogopa kuja kidogo. Lakini sasa mheshimiwa, naomba kitu kimoja, nisaidie kitu kimoja. Nimpate Radhia ili niweze kuondoka naye kwa sababu bajaji na mteja mwingine.
No. Yuko busy kidogo. Kuna issue muhimu sana ambayo anamalizia sasa hivi. Na finalize kwa ajili ya kuweka saini na vitu kama. Mimi nadhani wewe unaweza kaenda tu. Wewe nenda, hakuna shida. Mimi nitamdrop. Nikitoka basi nitamdrop pale pale.
Kwamba nina ruhusa kuondoka.
It's okay, wewe nenda tu mheshimiwa.
Sasa hawezi kulalamika kidogo au utanisaidia kuzungumza naye?
Hilo wewe niachie mimi. Hakuna.
Haya mheshimiwa, nakushukuru sana mheshimiwa.
Karibu.
Haya, kazi njema.
Kazi njema na.
Haya.
Sasa Mvinje.
Mvinje. Imekuwaje mruhusu aingie ndani?
Kamata hii kwanza. Hiyo ya wiki.
Sasa Mvinje, ya wiki hii tuna hapa ndio kusema safari zako zote unazofanya kwa siku ndo 200 au shilingi ngapi?
Tulia bwana.
Lakini hebu ngoja kwanza na turudi kwenye mada. Mvinje, unamwachaje mtu anaingia ndani? Yaani ndio kusema yale yote Mvinje niliyozungumza na wewe tukayapanga ndio amebadilika mpaka mmeshaelewana na umemruhusu aingie ndani. Kweli?
Mimi naomba niache kwanza. Niache kwanza maana sasa hizi mimi na mipango yangu mingi tu. Kwa hiyo niache.
Mvinje, nilichokiamini hakuna mkate mgumu mbele ya chai. Kabisa yani. Yaani ninachowaza mimi Mvinje, nitaiweka wapi sura yangu? Yaani ninachofikiria tu yani sura yangu hii naiweka wapi? Yaani kwa mfano natembea sasa nakutana na Chande njiani, yuko na vidume wanatembea, alafu mimi natokeza pale ananiangaliaje? Yaani unachofanya wewe ni kumfanya Chande aamini kwamba mimi ndo nilikuwa sitaki akae hapa.
Unachoshindwa kuelewa wewe ni nini? Nishakwambia niache, mimi nina mipango yangu. Kwa nini usio na subira? Subiri bwana.
Mvinje, subira ninayo, nimesubiri kweli, una mipango yako, lakini ninachojiuliza mimi Mvinje, yani ni namna kinachoniuma mimi ni namna tu Chande alivyoingia hapo kwenye geti. Yaani utafikiri hilo geti hapo yani kama yani utalifikiri kama vile alijenga yeye hiyo nyumba, yani anapoingia ndani kwa kujitanua, alafu mimi nakuja nakutana naye. Mvinje, mbona hivyo lakini?
Sikiliza. Mimi nampotezea muda. Kafanya mambo yako baadaye.
Mvinje.
Kafanya mambo yako bwana.
Sasa jamani. Sasa Mvinje, hii tuseme hii ndio utakuwa umenilipa 200 kwa kila trip. Maana kwa siku trip zaidi ya 50. Unanipa 10,000 kweli? Sasa ndo mafuta au ndo nini?
Ni sababu gani hasa ya msingi iliyokufanya wewe kufanya hayo uliyofanya? Hivi unahisi ndugu zangu sasa hivi huko waliko kama wameshapata hizi taarifa wanajisikiaje?
Nafikiri baba amewaeleza kwa nini amewaleta hospitali.
Hii inaonyesha wazi wazi kwa baba amekubaliana na madai ya mama.
Kilichotokea kimekwisha tokea na mimi niko responsible kwa kila nilichokifanya.
Unataka kuniambia sasa hivi Radhia utafocus katika kazi zaidi, sio?
Nasikitika kuambia kwamba mimi leo ndio siku yangu ya mwisho kuja hapa kazini.
Lakini hakuna tatizo lolote kati yako wewe na Jordan.
Unaanzaje kuniuliza maswali kama hayo?
Maana kama unavyofahamu yule binti ameacha kazi ghafla. Vipi akienda akaa upande wa Lamek?
Hilo sio jambo la kuuliza bana.
Tani, tani. Ila baba ena tandi Jordan anamchukua tani. Naye mama ena tandi Vieleweki, mara mpe mtoto asubuhi anamdai, mara mazingira si mazuri kwa mtoto, ili mradi visa anamdai. Jordani ya juu